Mambo ya vijembe yakiwa yameweza kutaradadi sana kwa dada yetu Nandy, yani baada ya kuweza kufikiwa na ile voice note ambayo imeweza kusambaa sana, ikiwa imeweza kumsikilizisha dada yetu akiwa anazungumza mambo mengi sana na mganga wake, ikiwemo yani kuweza kumloga dada yetu Nandy the African Princess, yani baby wa Nengatronics. Na kubwa kuliko ni kwamba yani Nandy bwana, baada ya kuweza kufikiwa na ile voice note ni kama ameweza kurusha kijembe, na ndo kwanza akaamua kuweza kuposti picha akiwa ameweza kuvaa miwani ambayo imeweza kuwekewa dola, yani imekuwa ni kama kijembe. Kwa hiyo kwa upande wa mwanafiki dada yetu Luludiva akiwa anatamani kuweza kumloga dada yetu Nandy ili mradi pia aweze kupata maokoto mengi, lakini pia aweze kuolewa. Ndo kwanza dada yetu Nandy akiwa anazidi kumrusha na kuweza kumfanya izidi kuonekana kwamba yani ndo kwanza pesa anazidi kuzipata, lakini pia maisha yake yanazidi kuwa super, lakini pia anazidi kuwa bomba. Na ni kawaida kabisa kwa watu kuweza kuoneana wivu wa kimaendeleo, yani sio Luludiva tu, yani tuweze kurudi katika maisha halisi ambayo tunazidi kuishi katika jamii. Yani watu kuweza kuoneana wivu wa kimaendeleo ni jambo la kawaida sana, lakini kumwonea mtu wivu wa kimaendeleo ni vizuri ili mradi uweze kupambana, lakini sio kufikia hatua ya kuweza kumloga. Kwa hiyo kwa upande fulani Luludiva ni kama anafeli, na alikofeli ni pale alipokuwa anazungumza masuala ya kuweza kulogana, yani kuweza kumtengeneza kwa mganga. Bwana noma sana, ukisikia nyumba ya mganga, nyumba ya shoga, basi bwana dada yetu Luludiva ni kama ameweza kuingia Tanga TA, yani mambo ni moto sana, ili mradi kuweza kumtengeneza kisawa sawa dada yetu Nandy. Sasa kila mmoja anazidi kusubiri kwamba je, atafilisika? Yani ameweza kutoa kama suspension, yani miezi miwili inaweza kusikilizia majibu kama je, mganga wa Luludiva ni kweli ama ndo feki, ameweza kuliwa hela yake. Bwana noma sana.